Usijisaulishe kwamba Ibraah bado anawatikisa katika mitandao mingine tofauti na mtandao wa YouTube, basi Ibraah anawatikisa pia kupitia mtandao wa Audiomack. Mpaka kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba albamu ambazo zimetoka kwa miezi kadhaa iliyopita, basi EP, naweza nikasema kwamba EP ya kwake Ibraah ambayo inaitwa Love Season sasa imekamata namba 1 katika mtandao wa Audiomack kwa hapa Tanzania. Naweza nikasema kwamba Darassa anakamata namba 2, The Ben pia anakama kupitia albamu yake inaitwa The Plant Love. Alafu hapo ndo utapata majibu kwamba Ibraah ni mtu wa namna gani, Ibraah uandishi wake unapendwa kiasi gani, ukubwa wa Darassa una nyimbo, ukubwa wa Darassa unaheshimika, lakini naweza nikasema pia ukubwa wa Darassa huyo huyo pia amewashirikisha wasanii wakubwa wengi sana kwenye zile trending album. Basi Darassa basi anakamata namba 2 kwa hivi sasa, ingawa basi humo ndani ya albamu yake kuna watu wengi, Harmonize yupo, Alikiba yupo na wasanii wengine wengi kibao. Sasa mimi naweza nikasema kwamba kwake Ibraah hii hapa ni nafasi nyingine ya kuadhirishia mashabiki zake kwamba ukubwa huu hausababishwi na nyimbo chache ambazo anaziachia, bali ukubwa huu unasababishwa na yeye mwenyewe pia uandishi wake ambao anaufanya kuhakikisha basi mashabiki zake wanapata kitu ambacho ni kizuri zaidi. Ibraah kupitia lebo ya Konde Gang, naweza nikasema kwamba ukubwa wake basi lebo ile inapaswa iwekeze pia kwenye promotion. Kiukweli Ibraah promotion yake ingekuwa kubwa, basi pia hata pia vitu ambavyo tunaviona kwa hivi sasa vingekuwa ni vikubwa zaidi, japokuwa ana kazi zake zinaenda zenyewe, lakini je, kwenye promotion vipi? Bado na stick na jambo hilo, ila tusijisaulishe, Ibraah bado anawakimbiza wasanii wakubwa sana. Harmonize hapa pia mwenyewe inabidi atulie, kwa sababu ngoma ambazo ameziachia Harmonize, ameachia Harmonize inaitwa X, watu wanailalamikia, lakini kwake Ibraah kwa hivi sasa watu wanapenda nyimbo zake tatu. Naweza nikasema kwamba Ibraah kwa hivi sasa ana bahati kubwa sana, kwa sababu kuachia Love Season kipindi ambacho ni cha wapenda nao, na ikiwa ina ngoma tatu na inaingia trending katika albamu ambazo zina trend katika mtandao wa Audiomack. Aisa, hicho ni kitu kikubwa sana, na malipo kule yamechangamka kidogo kuliko hata katika mtandao wa YouTube. Lakini tuweke wazi, Ibraah kuanzia mwaka jana na mwaka huu anazidi kukua zaidi tofauti na miaka mingine. Bana, mimi nafikiri kwamba ngoma hizi tatu ambazo ameziachia Ibraah, basi ngoma ambayo inaonekana kwamba inapendwa zaidi pia ni ngoma ya Chozi, na inafuata ngoma ya Wote, alafu inafuata ngoma Apite. Katika hizi ngoma tatu pia maproducer ambao wametumika kuhakikisha kwamba ngoma hizi basi zinafanya vizuri, Mr. T Touch ni mmoja wapo, alafu kuna mwamba mmoja anaitwa Meki, lakini pia kuna Master Keys. Sasa hapa utapata majibu kwamba Konde Gang Worldwide inakuwa pia kupitia namna ambavyo generation hii inavyokuja, kwa sababu generation mpya kina Ibraah ni generation ambayo ni ya moto sana. Kwa hiyo kama Konde Gang wakikosa msanii ambaye yupo katika generation hii mpya, basi Konde Gang inaweza ikaja kufa, kwa sababu ile pale ni taasisi kwa hivi sasa inamiliki wasanii wawili, inamiliki DJs, inamiliki photographers, inamiliki kundi la watu ambazo yani wanafanya kazi shughuli mbalimbali kwa lengo tu la kulipa kodi na kuendesha maisha yao wenyewe binafsi. Bana, hayo yalikuwa ni ya Ibraah. Mimi sitakuwa la ziada kwa muda huu, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.